Eneo jingine ambalo MazaoHub inafanya kwa ajili ya kumanage agri input, kwa ajili ya kumanage agri input. Na tunaposema agri input tunamaanisha fertilizer, tunamaanisha viuatilifu na vinginevyo. Kwa lengo letu pamoja na machinery. Kwa lengo la MazaoHub ni kusaidia wale ambao wana maduka ya kuuza pembejeo kuweza kupata tool ya online kwa ajili ya kumanage stock zao na kufanya sales ya mbolea moja kwa moja kwenye database ya wakulima ambayo inaendelea kukusanya. Sasa jambo la kwanza ni kumanage inventory. Jambo la kwanza ni kumanage inventory. Yes, ni kumanage inventory. Sasa kwenye kumanage inventory tunachokifanya ni kwamba tuna define hiyo inventory. Kwa mfano tuna assume ya our inventory ni urea, ndio inventory yetu. Bei ya kununulia labda kwa ni shilingi 23,000. Hii ni makadirio ya bei ya kuuzia ni kiasi gani, unit yake labda ni bags. Yes. Category, kwamba hiyo urea tuna categorize kivipi? Tuna assume ina barcode. Kwa kama ina barcode manake itakuwa na serial sales, lakini kama haina barcode basi inakuwa ni batch, kwamba one item inaweza ikawa na batch nyingi. Kwa tuna assume sisi ina barcode. Manufacturer wetu labda ni Ema Fertilizer ndio manufacturer wetu. Na hapa ni description if any. Kwa hiyo nimedefine inventory yangu ya urea. Tayari inventory yangu ya urea nimeweza kudefine na imeingia kwenye table yangu. Na define nyingine, inventory nyingine maybe ni sprinkler kwa ajili ya umwagiliaji. Yes, cost yake ni 12,000 ya kununulia, ya kuuzia labda ni 23,000. Unit yake ni piece. Yes, alafu sababu sprinkler tunahesabu moja moja, basi tunaweza tukasema hii ni batch. Then baada ya hapo tutasema ni nani manufacturer na any description kama ipo. Kwa hiyo zoezi la kwanza ni kumanage inventory, kumanage inventory ziweze kuwepo store, lakini utaona quantity inasoma 0 kwa sababu hakuna purchase ambayo imefanyika. Sehemu ya pili ya kumsaidia mtu mwenye duka la pembejeo ni kwa ajili ya kuweza kumanage supplier wake, creditors, kuwa na creditors account wake. Kwa hapa tumeandaa form ambayo itamsaidia kuregister supplier wake. Labda supplier yake tuna assume labda ni Yara. Huyu ndio supplier wake mkubwa ni Yara. Hapa ataandika namba ya simu ya supplier yake. Hii ni email ya supplier, sawa, address yake ya supplier, na hii ni TIN number ya supplier wetu. Hii ni TIN number ya supplier wetu. Then baada ya hapo tunaweza tukasave hiyo, sorry, tusiandike email ya supplier, tunaweza tukasave hiyo supplier kama sehemu ya watu ambao watakao supply mzigo. Then baada ya hapo sasa ataweza kununua mzigo ili aweze kwenda kuuza kwa wakulima. Ataweza kununua mzigo ili aweze kwenda kuuza kwa wakulima wetu. Kwa hii ni fomu ya purchase. Sasa kwa fomu ya purchase lazima specify location, lakini hapa hatuja define location, tunaweza tukadefine location yetu hapa. Ambayo location yetu hapa labda ni Nzega. Ni store yangu ya Nzega ndio nakupeleka mzigo wangu. Nzega ndio main location yangu. Ndio main location yangu inaitwa Nzega. Kwa tayari nimemaliza. Kwa baada ya hapo sasa, sababu tayari nishafanya setup, naweza nikaanza kufanya purchase. Naweza nikaanza kufanya purchase. Kwa wakati wa kufanya purchase nita specify location, tayari nisha register Nzega, supplier yangu nishasema ni Yara, tarehe ya kununua na tarehe ambayo nategemea mzigo nitaupata. Nitaununua kwa staili gani? Either kwa local, kwa maana kwamba nitanunua kwenye maduka tu ya ndani kwa supplier wa ndani, au nitanunua kwa kutumia international purchase. Hiyo ndio maana ya purchase type. Lakini nitalipa kwa shilingi au nitalipa kwa dola, Basi nitaweza kuselect currency yangu ambayo nitaenda kulipia hapo. Baada hapo na hadi item ambazo naenda kununua, nitakuja urea, nitasema nataka ninunue begi 5 kwa mfano, kwa bei yangu hiyo hapo. Kama nalipa kodi basi nitaweka kodi yangu. Kama kuna gharama za usafiri basi nitastate gharama za kusafirisha mbolea kuja dukani kwangu Nzega. Nitaadd item nyingine, labda ni sprinkler ambayo nitasema labda nanunua mbili, bei yangu ni hii hapo, rate yangu ni hiyo. Kama kuna shipping cost nitaongeza. Baada ya hapo, manake ninapeleka purchase order kwa supplier wangu, ninapeleka purchase order kwa supplier wangu ili aweze kufanya supply ya mzigo wangu. Kwa utaona hizi ni details zangu, hizi ni details za mteja, logo ya mteja na vitu vingine hivyo. Yes, baada ya hapo sasa, kama tayari nimeridhika, manake nitafanya approve ya purchase order ili sasa activity nyingine za purchase ziweze kuendelea. Na wakati wa approve inanipa option pia ya kuweza kufanya minor adjustment. Inanipa option pia ya kuweza kufanya minor adjustment. Yes, kwa hiyo itanipa option ya kufanya minor adjustment, kwenye item zangu kabla sijazisave.